Moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukivihitaji sana katika maisha yetu sisi wa Tanzania ni furaha kwa watoto. Hapa nipo na nipo kwenye soko la baisikeli na nipo na mwakilishi wa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Atatuambia hili ni eneo gani na baisikeli zinapatikana vipi. Unaweza ukahisi ni kiatu, kumbe ni baisikeli. Unaweza ukahisi ni kiatu, kumbe ni baisikeli. Makuzi ya mtoto wako yanategemea na wewe unavyoamua. Unataka mtoto wako achezee nini? Ndugu yangu mwakilishi kutoka Silent Ocean, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bwana Shirima.
Ndio.
Mimi ni mtu wa sales and marketing kwa upande huku wa U.
Ndio. Ndio.
Bwana, hili soko letu linaitwa Futian na lina Futian Market.
Naitwa Foot and Market. Ndio, wamebase kwenye baisikeli.
Na bwana, wana vitu vingi sana. Hapa tulipo tupo District 2. Hili soko lina district 5.
Ndio.
Hii ni district ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Kwenye district ya pili kuna vitu vingi sana ikiwemo nini?
Baisikeli.
Baisikeli pamoja na spare zake, sio baisikeli tu.
Hizi kabisa nimeziona.
Pamoja na nini? Na spare zake.
Tazama, alafu bei yake ni bei, yani kwa mfanyabiashara, ukitaka kufanya biashara ya hizi baisikeli njoo huku.
Mwanguko kabisa.
Mimi mwenyewe rasmi najiingiza kwenye biashara baada ya kuona bei ya hizi baisikeli, yani ni bei kitonga sawa na bure. Na unamwambiaje Mtanzania? Wengine wanahisi bwana, nikija kununua sijui mzigo uende Guangzhou ndio usafiri. Utaratibu wa Silent Ocean hapa ukoje?
La hasha, haina haja kupata hiyo stress eti mzigo ende Guangzhou. Hapana. Ukifika hapo unakwenda kwa supplier wako, unampatia kadi yetu ya warehouse ambayo tutakuwa tumekupatia, alafu yeye atafanyaje? Ataleta mzigo warehouse. Sisi tukiupokea siku 25 tu, meli imetia nanga wapi? Dar es Salaam bandarini.
Tanzania tunasema ukiagiza hujapoteza.
Karibuni sana wateja wetu.
Kampeni bado tuko nayo, tunaishi nayo. Unachotakiwa kufanya ni kimoja tu, agiza mzigo wako sasa hivi, kisha namba ya mzigo wako itaingia kwenye draw. Novemba hii Mtanzania mmoja anakwenda kuondoka na Harrier umekonda, Mtanzania anakwenda kuondoka na guta, Mtanzania anakwenda kuondoka na bodaboda, anakwenda kuondoka safe. Vyote hivyo vipo kwa sababu yenu. Kikubwa agiza na Silent Ocean. Njoo chukua mzigo wako, pakia, chukua kadi yako au chukua risiti yako, kaa nao kwenye kwapa kama hivi. Alafu tusubirie tarehe 25 Novemba hii, Mtanzania anakwenda kuondoka na gari aina ya Harrier amekonda. Ha, watu wa maana kabisa ndugu zanguni. Haya masoko utayapata wapi?
Mambo mazuri, mambo mazuri.
Haya masoko utayapata wapi? Call me DC Mwijaku, Expensive Life. Kwa sasa naitwa Mwijaku Salah Said Mohamed, mziwanda wa mwisho wa Kansela Salah. Hala!